Immaculate Kilulia kwa awamu hiyo ya pili ya mapitio ya magazeti. Tukirejea kwenye mjadala wetu ambao ni tathmini ya ajali za barabarani mwaka wa 2015 na suluhu yake mwaka wa 2016. Kuna ujumbe ulikuwa umebakia kwenye ukurasa wetu wa Facebook hapa, anasema wanaitwa Kapele Baridi, madereva na watumiaji wengine wa barabara lazima tuwe makini katika matumizi ya barabara. Kopro Muganyizi, kuna hizi namba ambazo zimetolewa kwa ajili ya kutoa taarifa, spidi yake ya abiria anapotoa taarifa kwenu kama kikosi kwamba kuna tatizo katika basi fulani ama gari fulani, uharaka wa ninyi kuzitendea kazi zile taarifa. Pia kuna usiri, abiria wengine wamekuwa wakihofia labda askari anapokuja kwenye basi anaanza kumtafuta labda yule abiria, au usiri unakuwaje? Kwa sababu wengine huwa wanahofu, anaona akitoa taarifa labda anaweza akapata matatizo wakati safari inaendelea bado.
Na katika hili tunawashauri wale wanaokuwa wanatoa taarifa, kuna hata kwa njia ya message, wanatuma kwa njia ya message. Na ndio maana tunahimiza unapokuwa ni abiria, hakikisha unakata tiketi na unapanda gari la ile tiketi ulionayo, kwa sababu unapokuwa ndani ya ile basi, kabla hujapanda soma namba ya ile gari, alafu unapoingia ile tiketi uliyopewa ndio hiyo gari. Inakusaidia wewe katika utoaji wa taarifa. Unapokuwa unatoa taarifa hata kwa njia ya message, inamsaidia hata na usaidia walioko barabarani. Kwa mfano gari inatoka hapa Mwanza inaenda Dar es Salaam. Sasa namba inapotumwa kwenye mtandao, namba inapotumwa kwenye namba ile inayohusika, unakuta makamanda wote wanapewa na wanawashushia askari wote walioko barabara, kwa sababu wale walioko kwenye mikoa husika wanajua eneo fulani yuko fulani, eneo fulani yuko fulani. Kwa hiyo wanawarushia zile namba, kwa hiyo wanakamatwa. Kwa hiyo wanapoingia kwenye gari hawezi kutaja kwamba abiria fulani aliyenipa hii namba yuko wapi au aliyetoa hii taarifa yuko wapi. Hapana. Lakini sasa kinachotakiwa tutumie kwa usahihi. Maana kuna wengine ambaye badala ya kutoa taarifa kwa jambo sahihi atendewe kwa usahihi, analeta mambo ya joki, kitu ambacho si sahihi. Tutumie hizo namba kwa mambo muhimu na mambo ya usahihi. Kweli wamekuwa wanatoa taarifa, na ndio maana ukiingia kwenye mitandao hii kama alivyosema afande kamanda pale, kuna watu wengine ambao anakamatwa na lile kosa, akishakamatwa ile karatasi aliyoandikiwa faini anapigwa nayo picha kuonyesha kwamba ametii. Kwa hiyo hata walioko mbele wanajua kwamba amekamatwa na lile kosa. Sasa akirudia tena anakamatwa tena, kwa sababu kuna madereva wengine ambao ni wakaidi, kuna watu wengine ambao ni abiria. Tunachangia abiria, unajua nao wana pati nyingi ya kuchangia. Kuna wale unakuta yuko ndani ya basi anakuwa na ile kwamba hata ukikulipisha mara tatu hela nitakupa. Sasa wameshaiona hii 30,000 ni kitu kidogo tu, anajitolea abiria mmoja anasema hii hela nitakupa changa. Lakini sasa kwa dereva unayekubali vitendo kama hivyo, ujue unakuwa utimizi wajibu wako kama dereva, kwa sababu dereva inatakiwa zingatia sheria inasema nini, wajibu wako ni nini. Na abiria mnaokuwa ndani ya mabasi, hebu tusiwe tunakuwa watulivu, tupaze sauti zetu pale mtu anapofanya ndivyo isivyo, tumtolee sauti, kwa sababu sheria inavyoelekeza. Tukiingia kwenye sheria ya usalama barabarani sura ya 168 iliyofanyia marekebisho mwaka 2002, imetoa kila mtu, imempa wajibu wake ni upi, msimamizi wa sheria, mtumiaji wa barabara, na nini kifanyike inapokuwa imetokea ndivyo isivyo. Kwa hiyo abiria tukipaza sauti, kwa sababu ukiangalia tuna uwezo hata abiria kugomea safari, kwa sababu mnaona dereva huyu anavyowapeleka anafanya ndivyo isivyo, sikubali. Kwa sababu kwenye ukiangalia wamiliki wa mabasi, kila gari wameandika in case of anything piga namba hii, na namba za polisi wakuta zipo kwenye hiyo basi. Kwa sasa abiria tupaze sauti, tusikubali kuumia wakati tuna roho zetu tunatumia, kwa sababu unakuta inashangaza, unamkuta mtu yuko hospitali amelala, unamuuliza unaona chanzo cha ajali ni nini? Anakuambia ni mwendo kasi. Toka tulivyoanza safari dereva alikuwa ana kasi sana. Mtu unakuta anamiliki simu, ukimuuliza je, kwenye hiyo simu una namba yoyote ya msaada, aidha wa kipolisi au msaada wa SUMATRA? Sina. Kwa nini huna? Nilikuwa sijui. Sasa hii inatokana na kutojiandaa kwa safari. Kila abiria tunamuhimiza, unapokuwa unataka kusafiri, jiandae kwa safari. Kujiandaa kwa safari ni pamoja na kujua ulipo unatakiwa ufanye nini. Ukiingia kwenye gari, ujue kwamba umeacha umeaga ndugu zako na jamaa zako.
Uwache ujue kwamba unapoingia kwenye gari kwamba lolote likitokea naweza nikaripoti wapi ili nipate msaada wa haraka. Kwa sababu kuna wengine unakuta gari inakimbia sana, anaanza kumwambia kondakta, kondakta mwambie dereva wako, mwambie apunguze mwendo. Wakati abiria tuna uwezo wa kutoa wote sauti moja, dereva, sisi ndio abiria, usitukimbize haraka, nenda kwa mwendo unaotakiwa. Na kuna madereva wengine anajua kwamba sehemu fulani akikaribia labda kuna tochi, anapunguza sana, anaenda kama mwendo wa harusi, ili kuwafanya abiria wachukie kwamba wanaonifanyia ni wafanyia ya ni polisi. Kumbe dereva anatakiwa ufanye kazi kwa weledi wako, kama ulivyo hapa ndugu mtangazaji, unatakiwa ufanye mambo kuzingatia utaratibu wa utangazaji ukoje. Na dereva akiheshimu sheria, unajua mambo yote yatajitokeza.
Afande Muganyizi, miongoni mwa kitu ambacho kimetajwa na moja kati ya watazamaji wetu ni matumizi ya madawa ya kulevya pamoja na vilevi, hasa miraa, saa nyingine pombe hizi za vipakti hizi. Baadhi ya madereva wanatuhumiwa kwamba wanatumia hizi. Ninyi kama jeshi ama kikosi cha usalama barabarani, hili mnapambana nalo vipi? Kwa sababu kuna kipindi tuliona kuna vile vipimo vile ambavyo walikuwa wanapuliza, mnajua huyu labda ana ulevi au hana.
Naam. Naam.
Hii ikoje kwa sasa?
Na ukiangalia kwa mfano askari wanaokuwa wako barabarani wamekamilika, wana vifaa vya kupimia mwendo, wana vifaa vya kupimia ulevi. Na ukiangalia kila stendi, tunapokuwa stendi, basi tunapotaka kutoka madereva wanapimwa kuangalia wamelewa. Sasa tunachoomba kwa abiria ni ushirikiano. Najua hii jambo hili liende vizuri ni kushirikiana na kukubali kutoa taarifa. Tukikubali kutoa taarifa, tukakubali kutoa ushirikiano, haya mambo yatakwisha. Kama ulivyosikia wanasema kwamba unapigwa tochi, lakini unajua aliyekupiga ni nani. Sasa hii inasaidia. Na kuna wengine walikuwa wanalalamika kwamba mwenye tochi tunataka awe na uniform anaonekana.